Leo ni Jumanne, tarehe ni 28, mwezi ni wa Septemba, mwaka ni wa 2021. Tumebakisha siku 94 katika mwaka, alafu mwaka huu utakuwa umeisha. Mimi ni Mchungaji Raphael na kukaribisha katika himizo letu la asubuhi siku ya leo. Niko katika kaunti ya Siaya, katika wodi ndogo ya Township, katika kaunti ndogo ya Gem. Karibu katika himizo, na ningependa nisome na wewe katika kitabu cha Wakorintho, Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari ukiwa ni wa 9. Ndiyo hii nasoma. Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Ningependa nikuhimize asubuhi ya leo kuhusu uaminifu wa Mungu. Siku zimeenda katika mwaka, watu walikuwa wanatarajia mambo mengi. Wengine walijua ya kwamba mwaka huu hautapita, kuna mambo ambayo lazima yangefanyika ambayo wametamani muda mrefu kuona yakifanyika, lakini hayakuwa yamefanyika. Kwa hivyo mtu anasema lazima mwaka huu, lakini katika matarajio hayo umeanza kuona kwamba kweli sio mwaka huu tena, mwaka umeruka, kwa sababu mahali naelekea huoni kama bado kuna uwezekano wa mambo mengine kufanyika ili yatimike ndoto zako za mwaka huu. Lakini ningependa nikuambie ya kwamba tunaambiwa asubuhi hii ya kwamba Mungu naye ni mwaminifu. Katika uaminifu wake, yeye ana uwezo wa kufanya chochote, lakini hata kama ameonekana kuchelewa, bado uaminifu wake haujaisha, hajageuka kuwa tapeli. Maana kuna mtu anajiuliza sasa, je, kweli huyu Mungu anaweza? Je, kweli huyu Mungu ananijali mimi kweli? Huyu Mungu anajali maslahi yangu? Unaweza kujiuliza mambo kama hayo, lakini ningependa nikuambie hata asubuhi hii, yeye bado ni Mungu na yeye hajabadilika. Uaminifu wake unadumu. Na ndiyo baba yetu Ibrahimu aliona uaminifu wake, japo kuwa miaka ilikuwa imeenda sana, ikaonekana ya kwamba siku zimeisha na mambo mengine hayatawezekana. Yeye bado alingojea, na katika mwaka wa 99 Mungu sasa anamtembelea na anaanza kuona kweli uaminifu wa Mungu. Bado Mungu alitimiza neno lake. Mbona asitimize kwako? Wewe utatarajia kutoka kwa Mungu. Baki katika ushirika wa mwanawe. Hakikisha umebaki katika ushirika wa mwana wa Mungu, na mambo yote yatakuja kufanyika. Mambo yote yatafanyika wakati wake. Usijali, maana yeye ni Mungu. Uhimizike asubuhi hii, ujue kwamba yeye ni Bwana na yeye ana uwezo. Bwana akubariki unapotoka ukiingia katika shughuli zako siku hii ya leo. Akuonekanie, maana yeye ni Mungu na yeye si muongo. Ameandika katika neno lake kwamba yeye si mwanadamu abadilike, sio mwana wa mtu ndiye aongee kisha ajute. Ubarikiwe sana unapotoka nje asubuhi hii. Mungu akubariki. Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa maana wewe ni Mungu. Nakushukuru kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu. Uaminifu wako unadumu milele. Siku hii simama na watu wako wanapotoka nje. Kila anayenisikia, kila anayeniona sasa, simama na wao katika maisha yao. Wengine wameng'ang'ana wakaona ugumu, lakini bado wewe ni mwaminifu. Ijapokuwa kuna yule mtoto wake ni mgonjwa, bado wewe ni mwaminifu kwake. Ijapokuwa kuna yule ambaye yeye mwenyewe ndiye mgonjwa, bado wewe ni mwaminifu. Ijapokuwa kuna misukosuko kazini kwa mtu, bado wewe ni mwaminifu kwake. Ijapokuwa mambo mengine hayatokei vizuri, bado wewe ni mwaminifu. Ijapokuwa ndoa imetingizwa sana, bado wewe ni Mungu mwaminifu na utaonekana. Na kushukuru kwa hiyo. Na kushukuru kwa ajili ya nchi ya Kenya. Naomba Bwana nchi hii ukaweze kuibariki. Nchi zote jirani, bariki hizo nchi. Tukuone Bwana katika njia zako. Tuone ukitenda mambo makuu katika maisha ya watu wako. Amani idumu. Naombea mwili wa Kristo duniani kote upate kusimama katika uaminifu wako na kushukuru kwa maana wewe ni Mungu. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Amen. Bwana akubariki popote uendapo. Mungu awe nawe. Na yeye bado ni mwaminifu. Tuamini pamoja katika uaminifu wake na tuone huo uaminifu katika maisha yetu. Nasema kwa sasa kwa heri mpaka wakati ule Mungu anaenda kutupea tena nafasi nyingine.